Yahya ana swali hapa alikuwa atakauliza. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa na changizo yangu ni kuwa nasema ni sawasawa tujipange vizuri, tupate kujitokeza, tupate kutetea haki zetu. Maanake bila hivyo tutapitwa na mingi, na lazima tujipange kama watu wanavyojipanga wengine.
Naam.
Tunavyoona sasa, kila mmoja ajipanga ndio jamii zipate kwenda mbele. Lazima tujipange ki community, tuwe wamoja, tupate kutetea haki zetu. Tukisema tutakaa hivi hivi kando kimya, vitu vingi vitatupita. Na sisi pia tuna haki zetu, sio bwana? Watu wote kuna walosoma, kila mmoja ana expertise zake upande wake. Kwa hivyo kisawasawa, inshallah tukijipanga tukiwa wamoja, ndo tutaweza kusonga mbele kupata haki zetu na kujitokeza na kwa serikali kujitambulisha kuwa sisi ni watu gani, sisi pia ni Wakenya. Ndio inshallah haki zetu zitatokeza na kuzipata inshallah. Hiyo ndio contribution yangu.
Asante sana ndugu yangu, tumekusikia hapo. Nafikiri tumezungumza sana. Kuna mtu yoyote ana swali? Captain Sankara yuko pale, pengine ana swali atakauliza.
Yeah, assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo barakatu.
Bwana salama, kwanza mimi bwana nashukuru sana ndugu zangu bwana kukutana muda kama uno, watu wenye hikma. Sisi leo hapa kwa watu kala kusikiliza. Shona bwana, namsikiza kama namshukuru sana ndugu yangu ni Murshid Abdallah, shona bwana, kwa kutuelimisha. Mimi mwenyewe kivyangu kibinafsi hiyo katiba kwa siijui. Shona bwana, siijui kabisa wala sielewi. Lakini sasa hivi ndugu yetu Murshid ametoa masikio taka. Na kama unaona kuna vijana kama nilivyowaambia kila siku, the youths are cold. Unaona? Vijana hawataki mchezo, vijana wanataka kazi. Unaona bwana? Na sasa hivi kitu kilichoko bwana, kama nilivyosema kwanza, na nimesikiza pointi zake Murshid, kuwa vijana wote sasa hivi nini wapate ma ID card. Ushaona hiyo? Tupate kujijua, kujipanga na hiyo mambo yanavyokwenda sasa hivi ni 2021, 2022 kura ziko tayari kwenye kona. Tunaona kikosi kila mmoja ameshajipanga kivyake vyake, wengine ndimba si ndimbe si ndio, hakuna lolote. Ushaona mwanangu, kifua kibaro nini hiyo mambo hayo yamepitwa na wakati. Sisi kitu gani bwana, vitu muhimu bwana, kama alivyozungumza Murshid, sisi majumbani mwetu maji mifereji yatoka maji, tupata maji, elimu twapata, matibabu twapata, shelter twapata. Amegusia na mambo kweli ambayo tunayapitia sisi ndugu tuko diaspora, roho zetu za imani, tuko na masista zetu, mama zetu, baba zetu, dada zetu wagonjwa, wagonjwa wanahitaji matibabu, si ndio? Mimi mwenye timeline, mimi nasoma skuli ikiwa wapi ni prime boys, ikaja mpaka Serani. Tukiwa wagonjwa, tukija pale Kader Boy Hospital pale, twapigwa sindano, twatiliwa dawa kwenye chupa, ikiwa ni za blue, ikiwa nini, whatever it is. If it's something bigger, you are sent down where? To Coast General. Na kadi kwa kipawa ni zile kadi ngumu zile, ulikuwa na madaktari. Sasa what went wrong? In my time, msikiti Mbaruku pale kulikuwa bembea tatu nafikiria hapo kama nakosea, tukiita pale going wrong, what's going on, what happened, what failed, what goes on? We have to dig inside. And then not only that, kwanza vile vile ukiangalia viwanja vyetu vimerambwa vyote. Hiyo kwangu mimi kwanza nini? Youth economical genocide. Ukiangalia bara huku upande wa Kikuyuni kuna viwanja kila kitu, watoto wote wafikiria nini? Wataka kwenda kucheza Arsenal, Manchester nini? Viwanja vyote vimerambwa, hakuna viwanja. Kiwanja kilichoko ni cha Makadara peke yake. Ushaona masista zetu zamani, kila mitaa kuna viwanja, maradhi yamezidi. Kuna image zinatembea kwenye WhatsApp, kuna mtoto mchanga, mtoto mdogo maskini atakaniwa apelekwe wapi sijui India, they need 4.5 million. Kuna wangapi wana matatizo kama yale? Mambo haya yanachukuliwa vipi? Mnaletea viongozi kuja kutishia tu maviuno, kutoa masista zetu kukata viuno kwa Downtown kwa nini kwa sherekea whatever it is, kuja michuzi waje mitaani. Kwanza mimi onyo langu kwa vijana, mimi vijana na mimi ndo vijana, mimi natoka ghetto kwa huko. Ushaona bana, vijana ndo mimi ndio vita vyangu. Vijana kwanza, kitu muhimu, we have to be very careful. We have to take care of these youths. Youths from 15 years to 25 years. If they don't see the light, they are in darkness, totally darkness. Even in the system, that the system doesn't want you. They need you when you are from 18 to 25. Even if you want to join the forces, you want to join the army, police, navy. I went myself on the recruit 1979. Me and Billy Max. I was even taken up, and my number was 211. Billy Max was 12 to 12. So in my timeline, I went through, and I'm one of the icons in the I crossed over, I went to Europe by walking. I crossed over Sudan. I know, and I'm crying for themselves, you know. Me myself, I'm here in Scandinavia. I got my kids. I went through, I met all the way, the hardship. Sikuja huku kuletwa nini mambo watu na I come from the top note, you know, nakuja kwa scholarship. I went the hardship. I got 7 kids, big, big daughter, 35, 30, 29. And our youths, they're educated too. They are ready to come and contribute in Africa. All our youths, they are not zero, what zero, what called grades, whatever it is. They are smart and they're sharper. And me, I teach them Africanism. I know I'm living in the white man land. We face a lot of things too. You go to certain society places, you are rejected. You have to find your way out. It's not easy. In foreign, it's not easy. People, they may say, if you don't have no work, you have social welfare. Social welfare, you will go and get a check. They will not let you sleep. You will go to the community, clean the streets, whatever it is, before you get your paycheck. Sasa langu la msingi, kuwainua vijana, tushajua mambo yanavyokwenda. Sasa tuangalie, tushajua mahali gani pameharibika, tutajipanga vipi? Hiyo ndio kitu muhimu. Tushajua tunatoka wapi, tuenda wapi, tuko wapi na wapi. Sasa plani ni nini? This is the first day of what 2021. Na ndugu yetu tuambia kwa tushikilia bana, ukienda independent utakuwa utegemee mtu mwingine wala nini. Kwa hivyo independent is a failure. So kwa hivyo ni lazima tuchague viongozi wetu. Brother Murshid, kwanza sasa hivi I read an article, kuna DG mwingine hapa, si ndio? Director General wa Kenya Maritime. Nyinyi wa Pwani mmekuwa informed amechaguliwa vipi? Kuna wapwani wote wameomba hiyo kazi. Wewe ndugu yangu umeomba kazi, umedindishwa na umefanya kazi kwenye serikali, na kama unavyosema kwenye sheria na katiba, kama kuna ethnicity, kuna mambo ya kabila, whatever it is. So what movement, what is the next movement according to your job? You ask and then you are rejected. Which step can we take, you know, to if the case should be revisited and we have to go through again. We cannot let it go right now, man, because all of us, we are Kenyans and we have to stand firm. And you talk about affirmative action. So now we have to act affirmative. We cannot relay back, you know. Yeah, not turning back, you know, by any means necessary. We have to get our pie, man. Everybody talking straight, clearly, with their own national language, whatever, with their own tribal language. This is ours, this is we. Where are we? 51, 5 years of independence. I was born through the end of colonialism to independence. Bana, mimi sina mengi. Kwa hivyo kama mnavyojua, mnamsikia wadogo kina wadogo zangu kina nani Ebi, na hiyo ma junior generation wako nyuma, sio generation ndogo. And tunajua kuna nini, kuna wengine vichuzi ambao wanatumiliwa, si ndio, na viongozi, whatever it is, mtu akiprap mingi walitoa ndume, wafanyiziwa, watemi nini, those things. Kwanza vijana, mimi naambia kwanza vijana, young generation, mimi vita vyangu young generation, msikubali kutolewa kafara.
Asante.
Sasa hivi watakuja hapa, watakuja, ngoja kisauri, watakuja vijana hapo, watakuja viongozi hapa banners, hii area yangu mtakule banners, ile area nyingine huku, sijui area wheelbarrow, hii area nini.
Okay.
Tusikubaliwe kuchukuliwa namna hiyo. Na nimsikia na ndugu yetu mkuu mwenyewe akisema hapa kutoka kwenye mkokoteni, no, tusikubali kutuona atishali tukafungashwa kama na takboti tukawa twenda tujijui. Sasa hivi tunakwenda, we have to be navigators, we have to be the helmsmen, we have to navigate our own vessel from the port to deep sea and to the next port, and we have to dock right.
Shukran.
Sasa kwa hivyo bwana, hiyo kitu muhimu kwanza, ngoja kitu kingine very important kwa generation, lazima tuwe na personal data yetu sisi wenyewe. Na kitu muhimu chingine, woe mtaa yote ya Old Town, jambo lote tushurushiane, tushikamane, tuelezane what is going on, sio ule mtaa ule wale vibakora hawa vihinziran hawa nani. Hiyo fikra hizo tuzitoe kabisa. Alhamdulillah, sasa hivi mtaani kwetu kuntulia vijana kwanza, unajua vijana kwa very easy temptation kupigana vipanga na nini, hiyo mambo vipanga vipanga imalizike. Sasa hivi vijana kushikana, tunataka kujua kuna kwanza nini. Nimesoma article nyingine Kisumu, kuna squad kule kufanya nini, kwenda kusomea mambo ya oil spill pollution whatever it is, they went for a course. I saw some 3 girls out of the whole structure and others none of us. Kwa hivyo kuna bandari lazima vijana wetu wapangwe, wawekwe online, na vijana lazima wapate seaman book. My time napata document with a nini, no previous sea time record. If there is a new law, you have to get basic safety. Kwa hivyo taka tujue bandari kuna kozi gani zinazofanyika. Kwa hivyo kuna vijana wangapi ambao wamesoma, ambao kuna captains, ambao ni second engineers, second officers, whatever rank, even to the lowest rank, which is a deck boy who is really interested. Na kama hii michuzi yote BBI 14 billion huko Old Town, Old Port hakuna mtu azungumzia, kungeteremshwa maboti kama 10 namna hii Old Port huko, si ndio? Likoni, Mtongwe, maboti kama 10 10 namna hii. Vijana wachukuliwe wapelekwe bandarini, wachukue basic safety, alafu nini, basic knowledge, survival at sea, and then they are ready once they have their maritime documents, they are registered in the maritime, then they are in. Then we can look for, we can require what call internship. If it's a MSc, they have, what you call all the contacts, whatever, with the Kenyan government, with the KPA or Kenya Maritime, then they can send people for internship. They have to go ocean going, get practical experience. There is a lot of things to be done. In Lamu, I saw one clip. They have a fast rescue team, and there were some sisters, you understand, sisters there who are divers, just with snorkel and on goggles. What about if they have the air tube? In the port, Lamu, you need underground and you need underwater divers. They can weld, they can take out ropes from the propellers when they're sharp. So we need all the skills, and we need our youths now to go in the Navy, to join the army, to join the police. Alafu kitu kingine, misikitini, mashaka wetu vile vile kushaswalisha dini vile vile iwekwe mbele. Alafu vile vile kuwa wawe informed vijana, bwana, kuna recruit mwezi fulani mwezi fulani, wawe wako tayari, tuna prepare. Kwa hivyo wacha kuona sasa hivi kuna General Badi, mimi General Badi mimi ni classmate wangu 1 mpaka 7, na sio peke yake. Marehemu Swale Idha alianguka na helikopta akafariki. Tuko na ndugu zetu vile maskari, masoja, tulikuwa na wa ex kama kina nani marehemu Salim da Rajid Meja, Sergeant Meja Saburi. He was from the colonial time to Kenya Navy. I used to see him. I'm born in England, ndio. He used to come down. Tuko na masoja kama nani, Kanal Majid.
Kuna
Kanal Majid, kina nani Goja, kina Bamjin.
maswali?
Sina maswali, mimi namalizia. Kwa hiyo now we have to act, there is no return. Kwa hivyo mmoja na solution. Mimi sina mengi, ni hayo, and you know there is a lot. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran ndugu yangu. Sasa nafikiri time.